Sangaine Moreto, diwani kutoka kata ya Gwata. Ninashukuru wananchi wa kata yangu ya Gwata kwa sababu tulikuwa na changamoto kubwa ya mifugo hasa kwa upande wa wafugaji, lakini nashukuru sasa wafugaji wengi wameshaelekea na wamepunguza migogoro hiyo ya kuzurura kwa mifugo, na sasa kwa asilimia karibuni 50 mpaka 60 kuna usalama kabisa. Wakulima wakilima basi wanaweza kupata mazao yao. Lakini kikubwa napenda nitoe rai kwa wananchi wa kata ya Gwata kwamba sasa ni wakati wa kufanya kazi kwa maana ya kulima, lakini pia na kujitolea katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa mfano kama changamoto tulizonazo, kama tuna changamoto ya secondary ya kata yetu ya Gwata, kwa sababu watoto wetu wanapata shida, wanakwenda umbali mkubwa karibuni kilomita 10 mpaka 15 kupata elimu ya secondary. Hivyo kwa juhudi za serikali tumepata darasa moja, na nawaomba nao waweze kujitolea tuchangie darasa moja. Na lingine pia kwenye sekta ya afya tuna changamoto nyingi, naomba wajitolee hasa kwenye kuchangia mfuko wa CHF. Naomba niwaombe sana, lakini pia kazi ya kuleta maendeleo ni yetu sote na si ya diwani peke yake. Na kwa upande wa elimu msingi tulijiwekea utaratibu wa kuchangia baadhi ya miundombinu ikiwemo choo, kwa mfano shule ya msingi Umoja ambayo tumefanikiwa kuchimba shimo la choo, lakini pia na kuchangia wazazi kukubali kujenga matundu 6 ya vyoo. Lakini pia kwa upande wa secondary wazazi walisema kwamba watachangia angalau mchango wao ili tupate darasa moja. Kwangu ni kwamba naomba wakazi wa kata yangu ya Gwata wajitolee kwa wingi katika miradi yote ya maendeleo.